Baadhi ya hoteli mjini Malindi kwa ushirikiano na polisi, Shirika la Huduma kwa Wanyamapori, Serikali ya Kaunti ya Kilifi, Manispaa ya Malindi, Progress Welfare Association of Malindi pamoja na wahudumu wa dharura zimefanya mazoezi ya kiusalama ili kuimarisha maandalizi ya kukabiliana na dharura katika hoteli. Mazoezi hayo yaliyoongozwa na mkufunzi wa matukio makubwa Charles Otieno na yalihusisha uigaji wa uhalifu wa kutumia nguvu, shambulio la kigaidi, moto, tahadhari ya bomu na tukio la mtu kuzama. Lengo kuu likiwa kuwapa wafanyikazi uwezo wa kuchukua hatua za haraka, kuratibu uokoaji na kuwa wa kwanza kuokoa maisha kabla ya vikosi vya dharura kutoka nje kufika.
Get emergency for fire evacuation is totally different to a armed person coming onto the property, and also if we have a death on our property. So it's all different ways that we have to learn to come to kind of how can I say, to handle each situation is differently.
And we just do a drill with the four different situations. One was a terrorist attack, some problem in the pool, some problem in the rooms, and the fire. So I'm very happy that all the people have a very good attitude to take care of the situation.
We were doing like a rehearsal to see if we may fall into the real action. How good can we be to control the situation? And actually, I can say we have tried. I want to congratulate my internal team. They responded very fast, as it's supposed to be. Everybody knew what to do, how to do it, and how to direct even the people who are supposed to be directed to the assembling point.